Vinavyosababishwa na maombi ya tamaa. Unajua kuna kitu ambacho kinakutesa leo na ulikiomba. Mungu sio dhalimu. Kuna wakati anakupa. Nakumbuka kuna wakati fulani tulikuwa mlima tunaomba. Baba, baba, baba mlima Sakila, baba, baba. Mimi nikawa namwambia Mungu, namwambia Mungu, ninaomba unipeleke mataifa mbalimbali nikakuhubiri Injili. Kweli mimi si kwenye hayo maombi kuna vitu sikuviomba. Mungu asaidie sana. Kuna vitu sikuviomba. Mchungaji mmoja akasema, akawa anaomba Mungu ampe mrembo. Baba, ulisema tutaumba, ninaomba unitengeneze sijui kama Sara mwenye miguu kama ya Esther. Akawa amechuka na ule wimbo ulio bora, sijui macho kama kokamanga, sijui ni na nini, akaomba. Mungu sio Pastor Boni. Akashusha pisi moja. Kuhudumia benzi ni gharama. Kuhudumia benzi ni gharama. Kubeba yai ni gharama. Mungu atusaidie. Kweli hata siku ile mchungaji anaoa kwa kweli, hasa yeye tulikuwa tujaoa bado, lakini au sema hakika apataye mke apata kitu chema. Lakini tulikuwa tunamaanisha urembo wa yule mama mchungaji. Sasa mama mchungaji kafika mahali afanyi kazi. Dadi niletee kuku. Dadi unaenda mlimani usichelewe. Dadi, dadi. Wewe mama wa dadi nita. Tumechagua yai. Dadi. Mungu alimpa. Mungu alimpa. Kuna wakati mwingine Mungu abishani. Anakuacha wewe unajichukulia, alafu unaenda mtakutana mbele ya safari. Juzi juzi miaka kadhaa inapita, mchungaji vipi? Mimi hakika Biblia inasema. Unajua ukisikia mwanaume ameanza kusema ishini nao kwa akili, jua kuna tatizo tu. Ukisikia mwanaume ameanza kusema ishini nao kwa akili, jua kuna tatizo, amevaa namba isiyokuwa ya kwake. Vipi mchungaji? Unajua Biblia inasema kwamba nikajua kimeumana. Kwa hiyo habari za kumuuliza mke wake akawa anazipia, nikamwambia mimi bwana. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo kuna watu waliomba Mungu kwa maombi ya tamaa, waliomba kitu fulani na Mungu aliwapa, na leo vinawatesa. Kuna kitu ambacho leo kinakutesa, ulikiomba kwa tamaa. Mungu asaidie sana. Mungu naomba unipe gari. Gari gani? Mwambie gari ambalo utaweza kuliweka mafuta. Tunamwambia Mungu nipe Rolls Royce, sijui Rolls Royce, sijui Rolls Royce. Anaangalia kipindi hiki atanisaidia kwenye comment inaitwa Rolls Royce, I don't know, come on. Gari lenyewe hauwezi kulimudu. Mungu asaidie sana. Mungu naomba unipe mke kwanza anayejua Kizungu. Iko siku hata matumizi hata kudai Kizungu. Isa. Mungu naomba unipe mume fulani mwenye 7 packs. Ni saa. Ni saa. Maombi ya tamaa yanawatesa watu. Wakati mwingine bora ubebe tu jiwe lako uende nalo. Ukikosa usafiri utalirusha tu kule, mtakutana mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maombi ya nini? Ya tamaa. Leo kuna kitu ambacho umekuja ili nikuombee, Mungu akupe. Anza, napokufundisha anza kujitwini. Una uwezo wa kumiliki hicho unachotaka nikuombee. Mungu nipe mume ambaye mwenye sifa hizo. Kila kitu expensive, kila kitu ambacho kuna gharama. Gari langu lile hata unapiga service hata kwa shilingi 6,000. Hata kwa shilingi 6,000. Kuna gari likizima. Mungu atusaidie sana. Maombi ya nini? Ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikamwambia Mungu, nipeleke kwenye nchi nikakuhubiri Injili. Mimi nikamwambia Mungu amejibu, ananipeleka.
Ananipeleka kwenye hizo nchi. Haya. Japo kuna nchi moja nilienda karibia wiki nzima ninakula viandazi na maji ambavyo nilibeba kutoka Tanzania. Karibia wiki nzima sikula chakula. Nikaugua, nikawa mweusi kama hizi. Si ndio nilichokiomba? Wala sikuliambia kanisa, sikuliambia. Nilikuja nikatulia na haki yangu. Si niliomba? Unajua kuna kesi nyingine hazipelekwi tena kwa mchungaji kwa sababu Mungu atusaidie sana. Amen. Amen. Na kama nilikuonya kwenye jambo, tuliongea, uliniambia, nilikwambia usifanye hiki kitu, ukaenda ukafanya ukaangukia pua. Unapokuja jipange, kuna interview. Kuna nini? Kuna interview. Asilimia kubwa ya watu ambao wamekimbia hapa ni watu ambao tulikubaliana mambo fulani, wakaenda wakayafanya kwa siri, wakaangua. Kwa hiyo wanasema tutamfesije yule mchungaji tena? Na ukija tunaanza na interview. Hebu niambie hapo sasa ndo najua kwamba mwanadamu anaweza kaongea lugha saba ndani ya sekunde moja. Kiarabu akachanganya kule. Ni sawa. Unaomba nini leo mwana wa Mungu? Vita nyingine unayopitia imesababishwa na maombi yako. Mungu asaidie sana. Nakumbuka siku moja alikuja, nafikiri ni mtu alikuwa na changamoto yake tu. Akaja akaniambia, baba, kwanza kanipiga Kiingereza kimoja. Oh, kule alipo Mungu amsaidie. Kanipiga, akaniambia, mtumishi, wewe ni bariki na ninakuhakikishia fungu langu la 10 litahesabiwa na mashine. Fungu langu la 10 baba itabidi lihesabiwe na nini? Na mashine. Nikamwambia hakuna shida, hakuna shida. Hakuna. Nikamwambia lakini 1, 2, 3, 4, 5. Akaenda hakuyafanya. Akayafanya ya kwake, akaangukia pua. Juzi kawa nasema, ile mashine kweli, ile mashine kweli. Ile ilikuwa ni msisimko. Mungu atusaidie sana. Naomba spidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine haitakiwi umbariki mtu ukiwa na furaha. Unaweza ukamtamkia baraka nyingine ambazo hastahili. Siku moja mchungaji mmoja alinunuliwa gari na mshirika mmoja, akamimina baraka akasema, ninakupa mji wote wa Kapernaum uwe wako, ninakukabidhi Yerusalemu, ninakupa ukanda wote wa Gaza uwe wako. Pale mchungaji ameama kipa. Watu wengi sasa hivi wanateseka na vitu ambavyo waliviahidi wakiwa na furaha. Na ni sawa. Maombi ya tamaa. Angalia hii process. Inaanza tamaa. Biblia inasema tamaa ikisha kukomaa, umeelewana? Tamaa inachukua mimba. Inachukua nini? Mimba. Baadaye nini kinazaliwa? Mauti. Tamaa. Tamaa ikishakoma inazaa nini? Mauti. Kwa hiyo hakiwezi kuzaliwa kitu kama mimba ikutungwa. Sio ajabu sasa hivi unatamani kitu fulani, hiyo ni mimba unaitunga taratibu. Ile mimba ikishakuwa kubwa lazima kuna katoto tukatachomoka pale. Unatamani nini? Hicho unachotamani ni mimba unaitunga. Ni mimba unafanya nini? Hasa atakuja kuchomoka mtoto mwenye masikio kama zombi. Unatamani, natamani nipate kiwanja njio. Njio. Mimba itakuwa ya kutamani kiwanja wapi? Hawasemi njiro. Alafu unajua watu wakianza kuomba maombi fulani ya kitajiri, na wachungaji tusidanganye watu. Tuambie ukweli. Mungu asaidie sana.